Makamu mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, John Heche amemshukuru aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Taifa Freeman Mbowe kwa mchango wake mkubwa katika kuwalea na kuwajenga kisiasa viongozi wa chama. Kupitia mtandao wa X, Heche amejibu ujumbe wa Mbowe aliyewapongeza viongozi wapya wa Chadema baada ya uchaguzi uliohitimishwa Januari 22 mwaka huu 2025. Heche kupitia ukurasa wake wa X amesema, asante mwenyekiti, umetujenga na kutulea. Umeonyesha demokrasia kwa uongozi timu kusimamia uchaguzi wa wazi, huru na haki. Hayo ndio ameyasema Heche. Makamu mwenyekiti huyo mpya pia alimtaja Mbowe kama kiongozi ambaye historia ya Tanzania itamkumbuka kwa mchango wake wa kujenga demokrasia na mageuzi makubwa. Historia ya Tanzania itamkumbuka kama mtu aliyejenga demokrasia na kuleta mageuzi makubwa kwenye nchi na chama chetu. Mbowe ambaye amemaliza muda wake kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameandika ujumbe wa kupongeza kwa viongozi wapya wa chama hicho akiwemo mwenyekiti mpya Tundu Lissu. Katika ujumbe wa Mbowe alisema, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu cha Chadema uliohitimishwa leo asubuhi ya Januari 22 mwaka huu 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama na watakia kila laheri katika kukipeleka mbele chama chetu. Lakini pia Peter Msigwa ambaye aliwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupitia mtandao wake wa X pia ameweza kuandika ujumbe unaosema, sinema lilianza kanda ya Nyasa, shimo alilochimba mimi ametumbukia mwenyewe, Mungu huwa anajibu maombi. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Peter Msigwa kupitia ukurasa wake wa X. Na leo ndio Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kuhitimisha mkutano wake mkuu ambao walikuwa wanamchagua mwenyekiti wa chama hicho pamoja na makamu mwenyekiti, ambapo katika uchaguzi huo Tundu Lissu ndiye ameweza kuibuka kuwa mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia na John Heche kuwa makamu mwenyekiti. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.